Na sisi kama viongozi, walezi na watoto, basi pia tuitendee haki hili shirika, kwa sababu ni shirika ambalo kwamba linapenda watoto na linapenda kuhakikisha watoto wanapata zile haki zao za msingi. Nafikiri tunafahamu haki za msingi, eh? Kwa hiyo hapa zipo katika pahala muafaka. Nisitoke kwenye agenda. Mkurugenzi kazungumza mambo mengi na ndiyo ambayo kwamba yanastahiki kwa siku ya leo, kwa kuadhimisha siku yetu hii ya mtoto wa Afrika. Kumbukumbu yake ni nzito, kumbukumbu yake haisahauliki. Na ndio maana kama sisi binadamu na sisi tuko katika bara la Afrika, basi tuikumbuke tu ile siku watoto wetu kule wa Kiafrika, ile mitihani walioipata, na sisi ni lazima tufanyeje? Tuikumbuke na tuiadhimishie. Tuombe Mwenyezi Mungu yasitufikie hayo katika nchi zetu tena. Nchi ziwe na amani, kwa sababu watoto ndio taifa letu la kesho. Lakini watoto ni mikongojo yetu, kama alivyosema mkurugenzi. Hii itakuwa ni kauli mbiu yetu aliyosema mkurugenzi kuhusu watoto wetu. Kweli ile ni changamoto, wanafunzi wanapata shida sana, tunaona. Na kama alivyosema mkurugenzi, hapana hapa mzee yeyote alikuwa hajawahi kumsaidia mtoto au kuikwamua changamoto hiyo. Kwa hiyo itakuwa hii ni kauli mbiu yetu, na sisi kama viongozi, sote hapa ni viongozi, basi tumekubali kuipokea na tutaifanyia kazi. Sisi tuliokuweko hapa tutatoka, tutakwenda kwa viongozi wetu waliotuzidi, tutaikalia hii, tutaifanyia mjadala ili liondokane, japo hatuwezi kulimaliza, lakini litapungua, kwa sababu imani haipotei na imani inaweka tu faraja katika pala tukiwa na imani. Kwa hiyo tutaijenga imani kwa swala hili, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi, sisi ni viongozi, kazi yetu hasa kubwa kuondosha au kupunguza hili tatizo la udhalilishaji. Na watoto wetu katika nyanja hii wanadhalilishwa sana. Hata watoto wetu wakipata ujauzito utasikia kondakta, roho zinatuuma. Lakini tuseme kwa nini hili tatizo, na ukisema kwa nini basi tayari unapata solution. Kwa nini iwe hivi? Na kwa nini kila siku? Na kwa nini iwe wao? Kwa hiyo tumelipokea hili kama viongozi, tutalishusha chini na tutalitendea kazi. Tukiondoka hapa, moja kauli mbiu yetu, tunaondokana na hili jambo. Na hakika kwa magharibi yetu hii, kwa mashirikiano yetu, lakini kwa imani ya nchi yetu na vizazi vyetu, litakaa sawa na litapungua inshallah. Nipende kusema jengine, katika shehia zetu hizi tulizopata hii fursa, hii ni fursa. Kama sisi tumeipata fursa hii, basi tuitumie kifursa, kwa sababu wengine wenzetu waliokuwa hakuipata wanaitamani. Kwa sababu fursa yoyote ukipewa, ukiitumia, basi utapata tu faida zake, na ndio maana ikaitwa fursa. Inategemea sisi wenyewe fursa hii tutaipokea vipi. Tutaichukua kifursa, tutaichukua kimatumaini, tutaichukua kimalengo na faraja zake, basi hakika fursa hii tutaitendea haki, na hapa tulipopewa basi watatamani tu watuongezee fursa, kwa sababu fursa inaongeza fursa ambapo utaitendea haki. Naamini kwa uongozi huu na sheria hizi, fursa hii tutaitendea haki. Hatuharibu kitu. Lakini wale wakufunzi wa michezo, basi tujitahidi na watoto wetu wana michezo, tujitahidi, tunaenda kwenye fursa bado, eh? Tujitahidi ile kila aina ya mchezo tunayopewa, basi tuwe na moyo wa ushindi, tusiwe na moyo wa kushindwa, tuwe na moyo wa maendeleo, kwa sababu nyie mtaona ni fursa ndogo, Au kina Feitoto wale wanaitwa, Wameanza kama hivi hizi vifursa hivi vidogo vidogo, lakini wamezitumia zile fursa mpaka sasa hivi wamekuwa matajiri, wamekuwa wanasomeka vizuri.
Feitoto.
Kwa hiyo naamini na hapa hapa wapo kina Feitoto watatoka, ambapo tutakubali kuzitumia hizi fursa kindani ya moyo, kujituma. Fursa ukitaka iwe endelevu, fanyeje? Ujitume kutoka ndani ya moyo. Usiseme leo nimeshindwa ukavunjika moyo. Sema hapana, hapa nimeshindwa, unalitafuta kwa nini nikashindwa? Lazima itakuwepo sababu. Ile sababu sasa inakuwa ndo nini? Changamoto ile unakuwa unaitumia kwenye kutafuta fursa nyingine. Tutashinda tu inshallah. Nategemea shehia zangu zote zitafanya vizuri kwa mashirikiano ya masheha, kwa mashirikiano ya waratibu na viongozi wao wa michezo. Imani yangu kubwa iwe hivyo, nafikiri hatutuangushana. Seme tuko pamoja na watoto wote, tuko pamoja kwa kila hali, tuko pamoja kwa hali na mali. Sisi masheha tuna umoja na waratibu na wanamichezo wetu, tuwe pamoja na waratibu na masheha wetu na watoto wetu wote tuwe pamoja. Mnalofunzwa mfunzike. Kwenye kufunzwa hakutaki nini? Nongwa. Kwenye kufunzwa tukisema tunafanya nongwa, hatufanyeje? Hatupati maendeleo. Tuvute subra, tuwe chini, walimu wetu wawe juu, tutashinda tu kwa uwezo wa Mungu. Nalifungua rasmi baraza letu hili liwe la kheri na baraka, tufanye vizuri, twende vizuri. Umoja, upendo, mashirikiano ndiyo suluhu ya maendeleo yetu.
Lakini masheha mna kazi kubwa, manake kazi ya mabaraza ya watoto sio kazi ya waratibu tu wa shehia. Huyo mratibu azunguke ende huku arudi, kesi ya udhalilishaji huku arudi, kesi sio ya hivi arudi. Hebu masheha na nyie tafuteni fursa ya kukaa na hayo mabaraza ya watoto. Mkizungumza nao wanajua kwa serikali kumbe sasa inatusikiliza sisi watoto. Watoto wana shida nyingi wanazopambana nazo kwenye shehia, lakini wakitoka skuli mpaka wakifika kwenye shehia zao wanapoingia na kutoka, basi mkishirikiana kwa pamoja masheha, kila sheha akakaa na baraza la watoto angalau basi mara moja kwenye miezi mitatu, wale watoto watapata kusikia na watapata kujua, mimi kumbe nikienda kwa sheha naweza kumweleza. Si watu wazima tu wanatakiwa waende kwa sheha wakatoe maelezo yao au matatizo yao au malalamiko yao, lakini kumbe na sisi watoto tuna fursa. Na hapo ndo tunapozungumzia ushirikishwaji wa watoto. Hapo ndo tunazungumzia ushirikishaji wa watoto, kwa sababu unawapa nafasi ya wao kutoa maoni yao. Tukija kwenye upande wa michezo, mara nyingi tulikuwa tukifanya michezo haina uhusiano kabisa na haya mabaraza. Walio kwenye michezo ni michezo kwa sababu ya interest yao. Jamani, kila mtoto ana kipaji, kila mtoto ana kipaji chake, lakini si watoto wote wana tabia sawa. Mwingine akiona watu wanacheza mpira pale, hata kesho mkivaa jazi na yeye atasogea aje acheze. Mwingine atakaa pembeni kulingana na makuzi na malezi yake, hawezi kuja kusema anko na mimi niingize kwenye mpira. Mwingine atakufuata pembeni atakwambia niingize, lakini mwingine hawezi. Sasa sisi viongozi wa michezo, hebu tutafuteni hii fursa ya kufanya kazi na mabaraza ya watoto ya shehia, ili hivi vipaji vya watoto tuvikuze vikiwa mapema. Mimi naona watoto maskini saa nyingine hata hujui wanaochezea kama ni mpira au ni kitu gani, lakini wanadude tu fulani wanapiga piga humo njiani. Na tunazungumzia watoto wa kiume zaidi, manake ndio nawaona wako wazi zaidi. Kwa hiyo unakuta wanachezea, wanataka wanatamani wafanye hivyo, lakini nani anawasaidia? Watu wa michezo tuko wapi kuwasaidia wale watoto tukishirikiana na mabaraza? Na hii inapunguza mambo mengi ambayo watoto wanakutana nayo. Kama kuna mahali kwenye sheria sehemu mbili au tatu watoto wanacheza mipira wanafanyaje, inaepusha wale watoto tunaowasikia kila siku kwenye mawio, leo kabakwa huku, kesho kabakwa kule, kwa sababu angalau watoto wanakuwa kwenye sehemu moja wanaonana, sio kama simba ataenda awanyakue wakiwa pale.
Lakini wakitawanyika hawana shughuli ya kufanya, hawana michezo maalum wanayofanya kwenye shehia, ndio mwingine kapita huko anachezea gololi huko, mwingine kafanya huko kobole kwa huko. Sasa wakati wa kukoboana ndo anatokea mtu mzima nalo lisilojielewa, nalo ndo anamnyakulia huko huko. Sasa hebu tujaribu kushirikiana. Yaani sisi hasa tunachokilenga sisi kama SOS ni kuona ushirikiano wa mabaraza ya watoto na jinsi gani michezo inaweza kutumika kuimarisha mabaraza ya watoto na kunyanyua sauti za watoto kwa kutumia hiyo michezo. Hilo ndilo hasa tunalolilenga, na hatutaki iwe mpito kwa tunalazimisha leo siku ya mtoto wa Afrika tunakoelekea, lakini tunataka kitu kiwe endelevu, na tukasema tuje na shehia chache kwanza ili tuone ufanisi kwenye hizi shehia chache kabla ya kwenda kwenye shehia nyingi zaidi za mkoa huu wa Mjini Magharibi na wilaya ya Magharibi B. Lakini tukianza hivyo, kama tutafanya vizuri kwenye haya, basi tutakaa pamoja sasa, watu wa michezo wilaya, halmashauri na wao wapo, masheha na wao viongozi wetu wapo, waratibu nanyi mpo, tuone jinsi gani tunaweza kutumia michezo kufanya hawa watoto wawe pamoja. Na hawa watoto kwenye michezo wakiwa na tatizo wataanza kusema pamoja, fulani siku hizi haji, haonekani kwenye mpira, haonekani kwenye basketball, haonekani kwenye chochote. Wewe watu ndo wataanza kujua wamfuatilie kwa kiasi gani. Lakini sote tunajua nguvu ya michezo kwenye kujenga umoja, amani na utulivu kwa siku za mbele, kwa sababu hawa ndo watakuwa viongozi, hawa ndo watakuwa wanasiasa wa mbele. Kwa hiyo tukiitumia vizuri michezo, wakishindwa kwenye michezo wanajua kumbe kuna kitu kushindwa. Umeshindwa kwenye mpira, umejitahidi, umecheza kwa nguvu zote, ulikuwa na wachezaji wazuri, lakini siku ya siku mshindi akawa mwingine, uliokuwa unamuona timu yake iko dhaifu. Lakini watoto kwa kukubali kuwa fulani ni mshindi wa mwanzo ndo kapata kombe, inawajenga ujasiri na uzalendo wa kusema mimi hapa uwanjani sipigani, kwa sababu sisi tumefungwa, sio washindi. Tumeanza huko kwenye robo finali, tukaingia nusu finali, mpaka leo finali tumeshindwa. Akiwa kiongozi na mjenga jasiri kuwa mie nimegombea jamani, sikupata, nimeshindwa. Sio kama sikuweza, lakini nimeshindwa, nikubali matokeo ya haya. Hatutopata watu wanaoandamana kwa ajili ya kusema kubali hayo matokeo, kwa sababu walijifunza wakiwa wadogo kushindana, kushindwa au kushinda.
Hivi karibuni tulipata mafunzo ya S4D. Mafunzo haya lengo lake ni kujumuisha jamii kukaa pamoja na kuweza kutatua matatizo yao ambayo yanakabili katika jamii zao kupitia michezo. Tumeelewana eh? Wenzetu wamekaa wakaona kwamba michezo ndio suluhisho pekee ambalo linaweza likatatua matatizo katika jamii. Mmemsikia hapa mkurugenzi akizungumza kwamba unapoitumia michezo basi unaweza mkatatua matatizo ya jamii bila hata kujua kwamba mmefanya nini. Kwa mfano, kwenye michezo kuna kitu kwamba kukubali matokeo. Kukubali matokeo. Nimefungwa, nitajipanga mwaka unaofuata. Katika jamii zetu kuna chaguzi mbalimbali, kuna mizozo mbalimbali inatokezea. Tumeelewana eh? Lakini ukupitia michezo basi mnaweza matatizo yale mkayatatua moja kwa moja. Kwa hiyo niwaombe sana masheha, na leo nimefurahi sana kwa masheha wangu kukubali wito huu, mkaje hapa mkawa support au mkawaunga mkono waratibu wetu ambao wanashughulika na shughuli ya watoto katika shehia zetu. Hongereni sana masheha, na nikupongezeni sana kwa kutambua wajibu wenu. Huu ndio kutambua wajibu. Huu ndio kutambua wajibu wako. Kwa hiyo kwa hili nishukuru sana. Lakini chengine niseme kwamba michezo hii tunatarajia kwamba itaanza kesho kutwa Jumatano kwa mpira wa miguu. Viwanja tunavyotegemea kwamba kitakuwa kiwanja kimoja cha Magirisi pale Na tumechagua kiwanja kile kutokana na kwamba zile shehia ambazo zipo zitashiriki nyingi zinatoka katika maeneo yale ya mzunguko wa pale. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kufikia lile eneo, lakini kuna na kiwanja kingine cha Nyamanzi kule, iko timu kule Nyamanzi kule. Kwa hiyo timu moja itakuwa kutoka hapa itafuata kule kwa ajili ya tunaanza kesho kutwa tarehe 12 na tarehe 13 tutaenda Nyamanzi, na tarehe 15 tutakuwa na mzunguko wa pili, tutacheza tena pale Mageresi, na itabakia fainali ambayo hii tunategemea itakuwa tarehe 22. Eneo mpaka sasa hivi bado hatujalijua. Tunatafuta eneo ambalo itakuwa na ni bora zaidi, aidha kama tukipata viwanja vya Mau, Magereza au vile viwanja vya Kisakasaka vile, tumeelewana eh? Kwa hiyo hapo ndo na ile michezo ya kamba pamoja na relay zile na mita 100 ya riadha ile ndio itafanywa siku hiyo ya tarehe 22. Msione kwamba labda tumeachwa njiani, hapana, hatujaachwa njiani. Kwa hiyo tarehe 22 ndio michezo ile itafanyika kwa pamoja.